Wabishi duniani wameshasema. Alipoulizwa ikiwa uimarishaji huu utajumuisha silaha za nyuklia, Peskov alisema, "Siwezi kusema. Kutakuwa na orodha nzima ya hatua muhimu. Hili litashughulikiwa katika mkutano tofauti na rais." Lithuania ilisema vitisho vya Urusi si jambo jipya na kwamba Moscow ilikuwa imepeleka silaha za nyuklia Kaliningrad muda mrefu kabla ya vita vya Ukraine. Hakukuwa na maoni ya haraka kutoka kwa Nato juu ya onyo la Urusi. Bado uwezekano wa kujiunga kwa Ufini na Uswidi katika Nato iliyoanzishwa mnamo mwaka 1949 kutoa usalama wa magharibi dhidi ya Umoja wa Kisovieti itakuwa moja ya matokeo makubwa ya kimkakati ya vita vya Ukraine. Vitengo vya kijeshi vya Moscow nchini Ukraine vimesababisha mabadiliko makubwa katika maoni ya umma na ya kisiasa katika Ufini na Uswidi kuhusu sera za muda mrefu za kutojiunga na jeshi. Finland ilisema wiki hii itaamua kama itaomba wanachama wa Nato ndani ya wiki, na Uswidi pia inajadili wanachama. Kaliningrad iliyokuwa bandari ya Königsberg, mji mkuu wa Prussia Mashariki, iko chini ya kilomita 1400 kutoka London na Paris na kilomita 500 kutoka Berlin. Urusi ilisema mnamo 2018 ilituma makombora ya Iskander hadi Kaliningrad ambayo ilitekwa na jeshi jekundu mnamo Aprili 1945 na kukabidhi kwa Umoja wa Kisovieti kwenye mkutano wa Potsdam. Iskander inayojulikana kama SS-26 Stone na Nato ni mfumo wa kombora wa masafa mafupi wa kimbinu ambao unaweza kubeba vichwa vya nyuklia. Masafa yake rasmi ni 500 kilomita, lakini baadhi ya vyanzo vya kijeshi vya magharibi vinashuku kuwa inaweza kuwa kubwa zaidi. Wakati Putin ndiye kiongozi mkuu wa Urusi, maoni ya Medvedev yameakisi mawazo ya Kremlin na yeye ni mjumbe wa Baraza la Usalama, mmoja ya vitengo vya Putin kwa kufanya maamuzi juu ya masuala ya kimkakati. Waziri wa Ulinzi wa Lithuania, Arvydas Anusauskas, alisema Urusi ilikuwa imepeleka silaha za nyuklia huko Kaliningrad hata kabla ya vita. Silaha za nyuklia zimekuwa zikihifadhiwa Kaliningrad. Jumuiya ya kimataifa, nchi katika kanda zinafahamu hili kikamilifu. Anusauskas alinukuliwa akisema na BNS wanaitumia kama kitisho. Uvamizi wa Urusi wa Februari 24 nchini Ukraine umesababisha vifo vya maelfu ya watu, mamilioni ya watu kuyahama makazi yao na kuzusha hofu ya kutokea makabiliano makubwa kati ya Urusi na Marekani, nchi mbili zenye nguvu kubwa zaidi ya nyuklia duniani. Putin amesema operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ni muhimu kwa sababu Marekani ilikuwa ikitumia Ukraine kutishia Urusi na Moscow ililazimika kujilinda dhidi ya mateso ya watu wanaozungumza Kirusi. Ukraine ilisema inapambana na unyakuzi wa ardhi yake na kwamba madai ya Putin ya mauaji halaiki ni upuuzi mtupu. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Putin ni mhalifu wa kivita na dikteta. Putin amedai mzozo wa Ukraine ni sehemu ya makabiliano mapana zaidi na Marekani ambayo alisema inajaribu kutekeleza mamlaka yake hata kama utawala wake juu ya utaratibu wa kimataifa unapungua. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.